Zamani za kale kibiblia na hata kijamii, kulikuwa na kawaida ya wanaume kutoka na kwenda kwenye mambo ya vita. Ni sasa kutokana na mambo ya sijui niseme usawa, sijui niseme teknolojia, ambapo hata wanawake ni wanajeshi. Lakini kale, iwe ni kibiblia, iwe ni kihistoria, katika jamii hapakuwepo na wanajeshi wanawake. Siku zote wakati vita inapigwa ni wanaume walioenda vitani, hawakuwepo wanawake walioenda vitani. Lakini leo tunaona wanawake wakiwa wanajeshi. Simaanisha watakiwa kuwa wanajeshi, nataka mnisikize kwa makini. Ninachosema, kwa asili vita ilikuwa ni ya wanaume. Sasa hii hali ya sasa hivi ya wanawake kuwa na wao wanayafanya majukumu ambayo awali au zamani alifanya na mwanaume, ni kama inataka kutulemaza sisi wanaume. Tarudia, nasema hivi, hapo zamani hapakuwepo na kasumba au utaratibu wote wa wanawake kwenda vitani. Inapokuja mambo magumu ya kutetea taifa, kutetea jamii yao, waliofanya hivyo ni wanaume. Sasa kutokana labda na utandawazi na haki pia imeingilia mambo ya haki za binadamu, tunajikuta wanawake wanayafanya majukumu ambayo awali hawakuwa nayo, hawakuwahi kuwa nayo. Na nikasema hivi, si mbaya wakawayafanya, lakini ubaya ni nini? Ubaya ni wao kuyafanya alafu wanaume wakawa nyuma. To me that's not good. Umeelewa mpaka hapo kabla sijaendelea? Kwamba shida sio kuyafanya. Mwanamke anaweza kwenda jeshini, no problem. Shida ni pale tutakapoanza kutegemea ndo mwanamke atukomboe jeshini. Sasa hii inanileta kwenye somo langu leo. Shida sio mwanamke kutafuta. Hautafute. Na hata kama ni mwanaume huko hapa bado unamkataza mke wako kutafuta, nadhani haufanyi sawa. Shida sio mwanamke kutafuta, akatafute. Shida ni pale yeye ndiye atakaye kuwa breadwinner. Breadwinner. That's a big problem. Narudia, shida sio mwanamke kutafuta. Shida ni mwanamke kutafuta afu yeye ndiye akawa kinara wa kutunza familia. Najaribu kujenga hoja, sisi tuko wote? Sasa upande huu tuko wote? Issue sio mwanamke kutafuta, sababu ndo somo letu la leo la utafutaji mafanikio. Lakini tatizo langu mimi ambao sitakuja kukubaliana nalo kulingana na position ambayo Mungu alimpatia mwanaume. Issue sio mwanamke kutafuta pesa, anatakiwa atafute. Issue sio mwanamke kuwa na pesa, awe nazo. Tatizo langu ni pale ambapo na we mwanaume utakapoanza kumuona mwanamke ndiye akusaidie. That becomes a problem. Najua wengine mtajisikia vibaya, lakini lazima tuongee ili mpone. Baadhi yenu hapa ni wanawake wanaotunza familia zenu kiuchumi, namaanisha. Nataka nikuhakikishie kwa herufi zote kubwa, kama zote capital letters, hayo sio mapenzi ya Mungu. Hayo sio mapenzi ya Mungu na sio mpango wa Mungu. Nataka umkumbushe mwenzako kabla sijaanza somo langu, mshike mkono. Mwambie mwanamke gani anakutunza. Na wanaume mlioko hapa, wengine umri umeenda, ni baba zetu, wengine wanaenda kwenye umri wa babu zetu. Tusipokuwa makini, tunapoteza wanaume kwa sehemu kubwa kila leo. Na vijukuu ambavyo ni vya kwenu vitakavyokuja, vitukuu, kama hali haitabadilika, hapatakuwa na wanaume. Simaanishi jinsia, kwa maana ya uwajibikaji tunawapoteza. Na hii inaongezeka kila siku. Leo wapo wanaume ambapo mwanamke anampa mahali. Sorry kama ulioa hivyo. Leo kuna wanaume ambao mdada anampa mahali, nenda kalipe, nakupenda sana. Inawezekana ulilipiwa, alhamdulillah, but uliruhusu fulani ya kudharauliwa wewe mwenyewe. Chukua mahali hii. Nasikia nyinyi ambao mjao wenyewe, nakupenda sana, you are so handsome. Chukua mahali hii ukalipe. Ah, mwanamke huyu mwanamke wa ajabu. Oh yeah, sijawahi kukutana na kichwa kama hiki. Analipa kila kitu, yani kanipenda kweli. Listen, nataka nikwambie hivi, hata kama uliwahi kulipiwa na wewe, hakukupenda, aligundua ni dhaifu. Aligundua kama akiendelea kukusubiri you can't make it. Kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Debora. Hebu sema Debora. Wanaume nao hapa ngekuwa wanawake mgeongea vizuri. Debora. Debora. Yes. Debora alikuwa ni mwamuzi, a judge. Ukienda kwenye kitabu cha Waamuzi, Alikuwepo mtu anaitwa Debora. Na waamuzi, kipindi hicho Israeli haikuwa na wafalme. Haikuwa na system ya kings. Ilikuwa na system ya waamuzi tu. Swala la kuwa na wafalme lilikuja baadaye, ni story nyingine tuachane nayo. Lakini kipindi kile watu ambao walikuwa wanachukua nafasi ya wafalme walikuwa wanaitwa nini? Waamuzi, judges. Miongoni mwa waamuzi Mungu aliruhusu pia wawemo wanawake. Na mmoja wapo wanawake ambao walikuwa ni very strong alikuwa anaitwa Debora. Kama unashamsikia kwenye Biblia, Debora. Sasa siku moja wakawa wanaenda kupigana vita, na akawepo mtu mwingine shujaa anaitwa Baraka. Sasa wakati wanaenda kupigana vita, Debora kama mwamuzi akamwambia Baraka, hii vita ni ya kwako wewe. Yaani mwanamke anamwambia mwanaume, anasema hii vita ni ya nani? Ni ya kwako wewe kama mwanaume, nenda upigane. Baraka akamwambia Debora, mimi ninawoga mwanaume huyo. Nahisi kama wewe ukienda unaweza kupigana vita kuliko mimi na ukalikomboa taifa la Israeli. Mimi sioni shida hiyo. Shida ni inakuja kwenye majibu aliyojibu mwanamke. Shida inakuja kwenye nini? Majibu ambayo Debora alimjibu nani? Alimjibu Baraka. Akamwambia, Baraka, mimi naweza kwenda kupigana vita, ila Mungu akilitetea taifa kupitia mimi mwanamke, ndipo utakuwa wewe ni mwanaume usiye kitu. Imagine. So a woman inawezekana asikwambie, but once mwanamke anapochukua responsibility zako ndani ya moyo wake anakuambia kama Debora, you are nothing. I'm talking to myself. Let me tell you. Debora akamwambia Baraka, endapo nitaenda kulikomboa taifa la Israeli mimi, na Mungu akalikomboa taifa kupitia mimi mwanamke, ndipo utakuwa ni mwanaume usiye kitu. Kama hiyo haitoshi, still ile jamaa Baraka, yule mwenzetu yule Baraka ni mwanaume mwenzetu, akamwambia Debora, hata kama ni hivyo bado twende wote. So kuna wanaume ambao mpaka leo wanasema wewe mwanamke tangulia ukafanya hivi. Angalia, basi Debora nabii mke, mkewe Lapidoth, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. So, haimaanishi kwamba Debora alikuwa ni mke wa Baraka, no, alikuwa na mume wake mwingine. Ila Baraka naye alikuwa ni mmojawapo ya watu wakubwa ambao wanatakiwa kupigana kijeshi. Okay, tuendelee. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue as a judge. So watu walikuwa wanaenda awaamue. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuamua wana wa Israeli. Aha. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoam toka Kadesh Naftali. Nani akatuma mtu? Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoam toka Kadesh Naftali. Akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabulon? Anampa maelekezo kwa sababu hakuwa tu mwamuzi, alikuwa ni nabii. Kwa anasema Mungu amenionyesha ya kwamba wewe ukawachukue hao watu waliotajwa pale, mwende mkapigane vita. Akaendelea kumweleza, nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi ya Yabini hata mto wa Kishon pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mikononi mwako. Mungu anamwambia hivi, I mean nabii mke anamwambia hivi, haya maono nimeonyeshwa, Mungu akiniambia. I don't know kama unaelewa. Mungu alimwambia nini? Mungu alimwambia Debora kama nabii mke kwamba nenda ukatabiri kwa nani? Kwa mwanaume mwenzetu anaitwa nani? Baraka. Umwambie kwamba nitatia majeshi ya Sisera. Sisera alikuwa ni amiri jeshi wa majeshi ya maadui. Nitamtia Sisera mikononi mwangu. Kwa hiyo nenda. Kwa hiyo nabii mke ambaye pia alikuwa ni mwamuzi anamtabiria au anamwambia maneno ambayo Mungu amemwambia. Anamwambia nani? Anamwambia Iron Man mwenzetu Baraka. Lakini nadhani huyu hakuwa Iron Man. Aha. Baraka akamwambia kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama uendi pamoja nami mimi siendi. That's a man. Na mnacheka, lakini wanaume wengi mnawakilishwa hapa. 9. Basi akasema hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoendea haitakupa heshima wewe kama mwanaume. So mwanamke wako anaweza kukuambia sawa, nitasapoti familia, lakini moyoni hakwambii, lakini moyoni anakuambia lakini wewe ni mwanaume suruali. Listen, kwa sababu wewe ni mkali, una misuli, hawezi kukwambia, ila rohoni anakuambia na kuhakikishia. Maana anajua akikwambia utapiga kibao. Nguvu za kupiga kibao unazo, za hela huna. Kwa hiyo mwanamke anajua nguvu zako ziko wapi.
Anajua nguvu zako ziko kwenye kibao, kwa hiyo hawezi kukuambia, ila ndani ya moyo nataka kuhakikishie every woman hapa, Deborah anahakikisha wanawake wote huwa hawezi kumheshimu mwanaume ambaye hawezi kusimama kwenye majukumu yake na kumwachia mwanamke, hata kama atakwambia I love you so much, let me do it. Maandiko yanasema lakini safari utakayoiendea haitakupa heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Nataka niende taratibu. Wangapi wanaona ninachokisema hapa? Haya majibu yanatoka wapi? Ni bora majibu angepewa na Mungu. Anaambiwa na mwanamke. Imagine a woman anasimama anasema Mungu ameniambia, we Baraka, nenda vitani, utamkamata amiri wa majeshi anaitwa Sisera, utamweka mikononi mwako, na hivyo Bwana atawateka maadui zetu. Nenda. Mimi siendi. Usipoenda na mimi, mimi siendi. Mwanamke akamwambia hivi, sawa, mimi naweza kwenda na wewe, mimi naweza kwenda na wewe, lakini uwe na uhakika Mungu akinitumia mimi kumteka yule, ndipo wewe utaonekana huna heshima. Maana yake kwa lugha nyingine, heshima yako kwangu inaisha leo. Ngoja nikwambie tafsiri ya kitu ambayo sio nzuri. Tafsiri mbaya ya hii kitu, maana yake I will become a man and you are a woman. Mimi nitakuwa mwanaume, wewe ndio utakuwa jike. Ndio anachomwambia hapo. So mwanamke anapochukua responsibility ambazo Mungu amekupangia uzifanye na uwe responsible, huwa ndani ya moyo anakuambia kitu usichokijua kwamba mimi ndo mwanaume hapa na wewe ni mwanamke, na utajua kwenye kauli zake one day. Na dawa sio kumpiga, unampiga nini? Yuko sawa. Automatically a woman akishachukua majukumu ambayo Mungu amekupa, ambayo tutaona baadaye kwenye somo la leo, anakuwa mwanaume. So Deborah, wangapi wanafuatilia hapa? Mikono mingine haitoki. Nauliza wangapi wananifuatilia hapa? So Deborah anamwambia Baraka, Baraka, hebu tuendelee kusoma. Mimi nikienda heshima yako haipo kama mwanaume, kwa sababu Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Deborah akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadesh. Story utaendelea huko. Deborah ndiye akaenda kufanya mambo. Na jamaa akakubali kabisa, wakakubaliana, twende, wewe heshima mimi sina, itabaki kwako, haina shida. Sasa haipaswi kuwa hivi. So nimewaiteni asubuhi ya leo hapa. Huku mnaitikia vizuri, ngoja nikae zangu hapa. Nimewaiteni asubuhi ya leo hapa ili Mungu aturejeshe mahali ambapo alituumba. Tusimame kama wanaume. Kila nafasi tuliyopewa kama mwanaume, tusiruhusu mwanamke awepo. Mwanamke atakuja kufanya kama kutusaidia, lakini sisi tutabaki kuwa kichwa kwenye eneo hilo. Na hiyo ndio itakayokupa heshima kwenye familia yako, hiyo ndio itakayokupa heshima kwenye jamii, hiyo ndio itakayokupa heshima kwenye nchi, hiyo ndio itakayokupa heshima kwenye kanisa. Lazima wanaume wabaki kwenye nafasi zao, tusikubali wanaume watolewe kwenye nafasi zao. Na kadri siku zinavyoongezeka, turudishe heshima ambayo imeanza kupotea, kwa maana mwanaume ameweka kama kichwa, hajawahi kuwa shingo, hajawahi kuwa mkono, hajawahi kuwa mguu. Mwanaume atabaki kichwa siku zote. Na kama kuna mtu anataka kuingia kwenye nafasi hii, hakutuambia maneno ya Deborah, tunakataa. Tutaenda kumpiga Sisera sisi wenyewe. Hatuhitaji wakati mwingine msaada wa Deborah, tunaweza tukamua Sisera. Somebody shout power. I'm telling you, itafika mahali ambapo baada ya somo hili na kuombewa, yule mwanamke ni yoyote, inawezekana ni anti yako, dada yako. Mimi nikisema mwanamke ni anyone, cha msingi ni jinsia ya kike, anatakiwa afike mahali aseme this is a man. Na I understand, I don't know, kutokana na mitandao inatuharibu. Mitandao sasa inaharibu watu wengi. Sasa hivi nguvu ya mwanaume inayopiganiwa ni nguvu ya kitandani. I'm not saying sio na nguvu, is very important, but ndo kitu kinachopiganiwa sana nao. Wanaume wale mliokuwepo siku ile wakati tunakutana na wanaume niliwaambia, na narudia statement hii kwa nyie ambao mkuwepo. Heshima ya kitandani ya mwanamke, ya mwanaume sorry, mwanamke atakuheshimu kwa muda mfupi sana. Na nitakupa mfano, wote mtanikubalia hapa. Unapokuwa juu yake, you see, tumeanza kupoteza wanaume. Naongea hivi, unaangalia chini. Unaangalia chini. Ume left group. Anaongea maneno mengi sana. Hakuna kama wewe. Wewe anaweza kuita hata Alpha na Omega. Anaweza kuongea vitu. Now maliza. Ukimaliza muulize alikuwa anaongea nini? Just ask her. I see, yani leo ulikuwa unaniambia, akamwambia mimi sijasema. So hiyo inakufundisha nini?
Inakufundisha kwamba usitoke hapo unajigamba, oh, nimempelekea tano, nimempelekea moto, sijui ni moto wa jirani, mimi sijui. Hiyo heshima haidumu kwa sababu kama amesahau maneno aliyosema, hata hicho ameshasahau. So kama unaishi ukitafuta heshima eti kwa sababu hiyo, itakuwa ni ile heshima ya dakika 5 mnazotumia, 10 au 30 au 50, inaishia pale. Kwa sababu alama moja ya kwamba ile heshima inaishia pale ni yale aliyokuambia hayajui. Sasa unaitafuta heshima tu wewe kwa kuwa juu. Hiyo sio heshima ya kudumu. Na hiyo ndio heshima ibaki inapiganiwa. Sijasema msiwe na hiyo power, receive hata kama huna nao anyway. Lakini ninachotaka kukizungumza sio nguvu kubwa ambayo itakufanya ukubalike kwa Debora. Debora anahitaji uende jeshini. Debora anataka umpige Sisera. Naongea na watu hapa. Debora anataka uende ukimpiga Sisera na kuambia you are a real man.
Oh yes.
Kama huwezi kwenda kuupiga umaskini, kama huwezi kuhakikisha watoto wanasoma, kama huwezi kuhakikisha familia ina nyumba, kama huwezi kuhakikisha familia iko hivi, nakwambia Debora atasema hivi, sawa nitakusaidia kwenda, lakini sitakuheshimu. Debora hakumwacha Baraka, alimwambia nitakusaidia. So when the woman is helping you, a woman is helping you, be careful. Anaweza kuwa anakusaidia huku ndohoni, anasema hili nalo. Kuna vitu ambavyo you need to stand alone. Alafu na kumwambia mwanamke, you can do it or not, but I will still do it. Huu upande una shida sana huko. Nadhani wengi wategemezi wako huko. Ngoja nije kwenye upande wangu hapa. You need to reach a level where you tell your woman, you can help me or not, but I will still do it as a man.
Oh, yes. Oh yes.
Hapo nimeongea Kihaya. Kwa Kiswahili ni kwamba takiwa ufike mahali umwambie mwanamke, unaweza ukanisaidia katika hili, lakini hata usiponisaidia nitalifanya. Lakini sio kuwa na hivi, unajua usiponisaidia. Listen, nataka niongee hapa, najua mlipewa mafundisho mengine makanisani kwenu huko, ndio maana ndoa zenu haziendi vizuri. Haya mambo ya kumwambia mke wako, leta hela weka hapa na mimi tuchanganye. What is this? Mnachanganya karata, mnacheza draft. What is this? Mimi sijui kufanya mambo. Weka hapo na mimi niweka hapo, tuchanganye. Hela ya mwanamke. From 30 minutes mwanamke huwa anakuangalia wewe kama mtu shida. Akwambii. Hata nikwambie akwambii. Apostle, sasa usichangie. Ni hivi, wafundishwe wajibu wao kama mwanamke kuchangia familia. Lakini sio mimi eti naona, halo uko wapi? Mbona hujaleta ya kwako? Leta hapa na kusubiri, niko mezani. Nataka Mungu akubariki.
Oh yes.
Oh. Kwa nini usijiulize? Kwa nini tumeamua leo ni Jumapili, lakini wanawake wakae nyumbani? Haijawahi tokea. Tangu mimi naongoza kanisa haijawahi kutokea. Lakini Mungu alisema no, no, no. No any woman is allowed to come here. Mpaka mambo yanao. Mimi kilichokueta leo cha kwanza, Mungu anaweka alama kwamba you have to be first. Receive in the name of Jesus Christ.
I receive it.
So Mungu ana communicate ya kwamba wewe ndo mtangulizi. Mwanamke kama watakavyokuja ibadani leo baadaye.
Yes.
Na mtashangaa leo, I'm sorry. Kuna wanaume watakuja hapa na wanawake. Just keep watching. Tutakaposema watu wote waingie, ndo kuna wanaume wanaingia na wanawake. Ni nani huyu anayeingia? Anaitwa nani? Baraka. Hawezi kuja nje ya nani? Debora. Hata sasa hivi asubuhi kuna wanaume wengine walitakiwa waje, lakini ndo alikuwa juu, ana perform duty. Wangapi wameendelea mpaka hapo? Nenda kwenye somo langu. Simama juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kwenda kwangu vitani kumpiga Sisera hakuhitaji msaada wa Debora. Bila Debora nitaenda. Akiamua kunisindikiza yeye mwenyewe, lakini naweza kusimama mwenyewe katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray. Omba, omba. Mashaka paradia. Omba, jiombe kwamba Baba, nataka kuingia vitani, vita vya kimaisha, kupigana na umasikini. Nataka kuingia vitani kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Naenda, lakini simhitaji Debora. Akitaka kunifuata sawa, lakini bila hata yeye nitasimama. That must be your prayer point. Pray, pray, pray.
Parasupe ketele balakusko preentele pla indelava. Paradiso preentele plandi kazuvi idalika dosh. Krapatele paluzo preintela badigo suva ata. Reposoto shataka payaba. Mila supe etele kuzo vele ina maridi biada. Lekurabaduske preintele bande kuva ida. Mezoto shatakapa. Ide baladusko preindele bande kasupre ida. Krapato satakayaba. Melepele zupe etele baligaduvi ila libada. Repoko satalaba antele.
Iron Man.
Huha hey.